Kama Mungu amekusudia uwe mgambo, utapigwa mafunzo ya kigambo na yenyewe ukiyakimbia utajua mwenyewe.
If God wanted to be a militiaman, you'll be trained as a militiaman. If you run away, it's up to you.
Kama Mungu ameamua uwe mwanajeshi,
If God wanted to become a soldier,
utapigwa mafunzo ya kijeshi na yenyewe ukiyakimbia utajua mwenyewe.
you'll be trained as a soldier. And if you run away, then you know yourself.
Lakini kuna wengine Mungu ameamua wawe makomando.
But some of them, God decided to be the commanders.
Anasema mwanangu, wewe ni kama Yusufu.
He said, my son, you are like Joseph.
Ndugu zako watakukataa, ndugu zako watakupinga, ndugu zako wataenda kinyume na wewe.
Your siblings will reject you. Your siblings will oppose you. They'll go against you.
Action ya kwanza, ndugu zako watakukataa.
But the first action, your siblings will reject you. I prepare you.
Ninakuandaa kwa ajili ya ndugu zako kukataa.
I prepare you for your siblings to reject you.
So shule ya kwanza utakayokutana nayo, ndugu zako watakukataa.
So the first show is your siblings will reject you.
Unaota ndoto, unawaambia namna ulivyoona, unawahadisia, nje wanacheka, lakini mioyoni mwao wanatamani wakuue, waue kile kitu ulichobeba, waue ile neema uliobeba, waue kile kipawa ulichobeba, waue kila ulichokichukua ndani yako, kwa sababu wewe ni Yusufu.
You have a dream. You tell them how you dream. You account to them. But they laugh to you. But in their hearts, they desire to kill you. To kill what you are carrying. The grace that you have. To kill the gift inside of you. To kill whatever you carry. Because you are Joseph.
Hawawezi kukuua, maana baba yako anakupenda.
They cannot kill you. Because your father loves you. They can't kill you.
Hawawezi kukuua. So wamejaribu mara nyingi kukuua, lakini hawawezi kukuua kwa sababu anakupenda.
So they tried many times to kill you. But they can't kill you. Because the love goes at you.
Kama ambavyo Yakobo alimpenda Yusufu, ndivyo ambavyo na Bwana anakupenda na wewe.
As Jacob loved Joseph, the same Lord loves you.
Jesus.
Yes, you.
Ndivyo ambavyo Bwana na yeye anakupenda na wewe.
In the same way the Lord loves you.
Na anachokifanya ni nini?
And what he does is, he will allow you to pass through.
Ataruhusu upitie hapo, ataruhusu kutane nao.
Allow you to meet them.
Wataendelea kukuchukia hivyo hivyo, watapanga na mipango ya kukuua, watatafuta na shimo, watakushusha kwenye shimo.
They'll continue to hate you. They'll plan to kill you. They'll find a pit. They'll take you down the pit.
Kinachopigwa ni ulichobeba.
What is attacked, what you are carrying.
Usiangalie tu mavazi na usiangalie vyakula ulivyobeba.
Don't look at the clothes. Don't look at the food you are carrying. What is sought is the greatness inside of you.
Kinachotafutwa ni ukuu ulionao. Maandiko yanatuonyesha wakamchukua Yusufu wakamtupa kwenye shimo.
The Bible showing us. They took Joseph. They threw him in a pit.
Kuna watu mmetupwa mahali ambapo hakuna wa kuwaona.
Some people are thrown in a place where no one can see you.
Huduma zenu zimewekwa mahali ambapo hakuna wa kuwaona.
Your ministries are put in a place no one can see you.
Ndoa zenu zimewekwa mahali ambapo hakuna wa kuwaona.
Your marriages, no one can see you.
Lakini nataka nikwambie neno moja, ni kwa sababu ya ulichobeba, ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
I want to tell you one word. What you are carrying. Grace, grace upon you.
Wakamweka kwenye shimo, ambaye utabaki hapa.
They put in a pit. You remain in a pit.
Lakini haikuwa hatima yake hiyo.
Was not his destiny.
Ukuu alioubeba unalazimisha aende shimoni, na akakaa kwenye shimo.
The greatness he carried forced him to be thrown in a pit. And he was in a pit.
Baadaye wakaona Waishmaeli wasema tumuuze, wengine wakauzwa utumwani.
Let me show the Assyrians. So some were sold in slavery.
Mapita huko, unapita mahali unatumikia watu hawakupi faida yoyote, kila unachofanya hakiendi.
You go through a situation. You are serving people. They don't give any profit. Whatever you do, nothing.
Kinachosababisha ni nini?
What is causing it is that you are carrying.
Ni kile ulichokibeba.
Is that you are carrying.
Usipojua namna hiyo utakufa kwenye mateso.
If you don't know like this, you die in bitterness.
Wakamuuza ndugu yao utumwani,
They sold their brother to slaves.
wakamuuza utumwani, wakamuuza utumwani, wakamuuza utumwani.
They sold in slavery. They sold him to slavery. They sold him to slavery.
Yusufu akabebwa kama mtumwa, wamemfunga machuma.
Joseph was taken as a slave. He was tied with shackles.
Waliomuuza ni ndugu zake.
Who sold him were relatives.
Je, awachukue ndugu zake?
Does he hate them?
Hapana.
No, thank you. What he carried granted that he was sold in slavery.
Alichokibeba kinaruhusu shule hiyo. Akauzwa akaenda. Wakati anafika njiani, wakampeleka sokoni, wakapiga mnada.
As he reached that country, they took him in the marketplace. They auctioned him.
Kuna watu waliowatendea mabaya ni ndugu zenu wenyewe, ni marafiki zenu wenyewe, ni watu wenu wa karibu, na bado mmewabeba moyoni.
Some people but you. These are your relatives. These are your friends. Your people, close people. Still you carry them.
Umewabeba moyoni kwa sababu hukujua ya kwamba ni sehemu ya ulichokibeba, ni sehemu ya ulichokibeba.
You carry them because you did not know is part of what you are carrying. Is a part of what you are carrying.
Wakampiga mnada Yusufu, akaangukia kwenye mikono ya Potifa, akaenda kukaa houseboy kwa mtu.
So they auctioned him. He landed on the hands of Potiphar. So he was a houseboy in a person.
Alichokibeba kinaruhusu shule hiyo anayopitia.
What he carried allowed to go through that school.
Akakaa houseboy, anafanya kazi za ndani, mwanaume anakaa anafanya kazi.
So he was like a houseboy. He served house as a houseboy. He was working.
Mungu akainua vita na shetani akajitwalia huko huko, akatupwa kifungoni.
God lifted the battle. Satan took it. He was thrown in a prison.
Kuna watu ninavyoongea sasa hivi, wengine wako kabisa gerezani, sio gereza la kiroho.
Some of them talking right now. Some are completely in the prison. There's a not spiritual prison.
Wengi mko hapa, na wengine inaweza ikaruhusiwa ukaingia hata na gerezani kabisa.
Some of you can go to a real prison.
Moja kati ya kitu ambacho sina mashaka nacho, sina mashaka kwamba kuna siku nitakamatwa.
One of the things I'm just sure, I don't doubt one day I'll be arrested.
Hiyo sina mashaka nayo.
I don't doubt.
If we preach the gospel kama Paulo alivyokuwa anahubiri, moja ya kitu unatakiwa ujiandae nacho ni mateso pia, ni uzia pia, kwa sababu Tulichokibeba hakijakubali kukaa tu ofisini ukapulizwa na viyoyozi.
Ukihubiri Injili, as a Paul did, one of the things to be prepared with is affliction. It's also Children, what you carry is not just the office.
Tulichokibeba kinaruhusu pia kuingia gerezani. Kama Yesu alitupwa chini ya gereza, na wewe kuna wakati utawekwa gerezani.
If Jesus was thrown into a den, one day taken to the prison, was buried.
Leo unafikiri utumishi ni kukaa tu ofisini unakula viyoyozi?
So think that to be in the office, you have the AC.
Hamna. Kuna dimension unafika, dunia nzima inaenda kinyume na wewe.
There is a dimension. The whole world is against you.
Hata uliowadhani watasimama wanaenda kinyume na wewe.
Even those who thought to be with you, they come against you.
Huo sio wakati wa kusema Mungu amekuacha.
Not the time say God is forsaken you.
Unajua ulichokibeba kinaruhusu upitie hapo.
Do you know what you're carrying? What you are carrying allows you to go through what you're passing through.
Kandaramasobrehekatabahakai.
That's the destiny.
Unajua kwa nini unanungunika?
Do you know why you are complaining?
Hujajua ulichobeba.
You don't know what you are carrying.
Unajua kwa nini unalaumu watu?
Do you know why you are complaining, blaming people?
Bado hujatafuta ujue umebeba nini.
You have not sought to know what you are carrying.
Unajua kwa nini una maadui?
Do you know why you have enemies?
Wanadamu ambao hawahusiki kukuzaa, hawajakuzaa, hata ukiwalaumu wao sio sababu ya kuzaliwa kwako.
People,
Unajua kuna watu saa zingine usiwalaumu kwa sababu sio hawakuwepo baba yako na mama yako akikutunga.
they are not the,
Hawana sababu ya kuingilia hatima yako. They are no longer part of your future and your destiny.
Sometimes don't blame them. Don't blame them. Wala sio sehemu ya maono yako.
Wala huwezi kuwahusisha ukasema wao ndo wananikwamisha. Hapana.
You can't even blame them, saying they are the ones stopping me.
No, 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 no.
Hapana.
Ulichobeba kitaamua unapita wapi.
What you carry will determine where you are passing.
Kitaamua utafika namna gani.
What you carry determine how you reach there.
Na ni muhimu sana ujue umebeba nini.
And it's very important for you to know, what do you carry?
Umebeba nini?
What are you carrying?
Umebeba nini?
What are you carrying?
Huduma yako imebeba nini?
What does your ministry carry?
Familia yako imebeba nini?
What does your family carry?
Ukijua umebeba nini, nataka nikwambie hutanungunika, hutalaumu watu.
If you know what you are carrying, I want to assure you, you won't complain. You will not blame people.
Kuna saa ndoa yako inaweza ikapita mahali pagumu, lakini utamwambia shetani, najua nilichobeba kwenye hii ndoa.
There are times your marriage can pass through situation, but you tell Satan, I know what I'm carrying in this marriage.
Sijaja kwa bahati mbaya, sijawekwa hapa kwa hasara, najua nilichobeba.
I'm not here accidentally. I'm not here by loss. I know what I'm carrying.
Kuna wakati huduma yako itapita mahali, hutanungunika, hutawalaumu watu, utasema najua nilichobeba.
There are times your ministry will pass through situation. You won't complain. You won't blame people. You say, I know what I'm carrying.
Nilichobeba kinaruhusu nipitie hapa.
What I'm carrying, allow me to pass this situation.